Familia yangu imeweza kuokolewa kwa mambo mengi. Pia napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii mdogo wangu ameweza kupona.
Amen.
Maka haikuwa kawaida. Awamu ya kwanza alipata ajali. Nilipigiwa simu jioni, alikuwa hajitambui. Akawa amepelekwa hospitali. Baba akamwombea huko huko. Akasema atapona. Fika asubuhi akawa amefanyaje, amepata fahamu. Akaruhusiwa kurudi nyumbani. Nikamwambia baba hali yake sio nzuri, waendelee kumwombea, ndo akawa amemwombea. Kwa hiyo ile roho ya mauti iliyokuwa iko juu yake ikageukia kwa mtoto. Kwa sisi hatujua kwa sababu mtoto alikuwa ni mzima. Fika asubuhi mtoto akawa ni bahati mbaya. Amekaa kama mwaka, akaja akapata ajali nyingine mbaya zaidi. Ajali hiyo aliumia kichwa tu. Hakuna sehemu yote iliyoumia zaidi ya kichwa. Alikuwa amembeba mke wake na mtoto mwingine, lakini aliumia yeye peke yake. Amekaa ndani ya siku 3 hawezi kujitambua. Siku ya pili akawa amekuwa kama mgonjwa wa kifafa. Huko hajitambui, amtambui mtu yoyote. Akawa ananyanyuka anajigonga kwenye ukuta, kwenye vyuma, wakawa ni wakushika. Mimi nampigia baba simu na alia, anasema tulia tu, atafanyeje? Atapona. Kwa napenda kumshukuru Mungu, ameweza kupona. Ndani ya wiki akawa ameruhusiwa. Lakini ndani ya kuruhusiwa hakuweza kupata fahamu. Imemchukulia karibia mwezi. Alikuwa anamtambua mke wake tu. Kwa napenda kumshukuru Mungu sana.
Pigie Yesu makofi. Na aliyemponya ni Mungu, na aendelee kutunza uponyaji huu, na maisha yake atafunguliwa na atakuwa mzima kabisa. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nikasema hii ajali iwe mwisho, isitokee ajali tena, na kabla ya tukio lolote lile aweze kuja hapa kwa ajili ya maombi na maombezi. Kwa kufika kwake maana yake amemtii Yesu.
Amen.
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 Na Yesu ataweka ulinzi ndani yake na kwenye familia yake, na ataendelea kuwa salama, na kazi aliyokuwa nayo Mungu atambadilishia, atapata kazi nyingine.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu amekuponya, nenda na uzima wako. Mungu awatunze na kuwabariki. Mungu awabariki wote. Haleluya. Nenda na uzima wako.